Bila shaka basi nilipokuwa natembea katika eneo moja katika upande wa Nairobi, niliweza kukutana na wakaaji wa upande wa Chocolate City, basi wakaweza kunipa maoni tofauti tofauti kuhusiana na jinsi ambavyo maisha yameweza kuwa magumu zaidi. Bila shaka basi ukiangalia kutoka upande wangu wa kulia hapa basi niko na mama mmoja, ningependa akaweze kujitambulisha kwanza kabisa ili akaweze kutuambia jinsi ambavyo maisha yamekuwa magumu kwake. Mama, ningependa ukajitambulishe kwanza kabisa kwa majina.
Ninaitwa Luthi Nduko, nimeokoka na mpenda Yesu, niko na shida, ninataka munisaidie nipande ngali, watoto kule, mzee wangu ameacha watoto akakufa, tukamsika huko Katala.
Nikuulize kwa kifupi tu, baada ya nyinyi kupiga kura zilizopita mwaka 2022, ni ugumu gani mumeona kufikia sasa?
Ninataka munisaidie, watoto ni watano, ule mkubwa ako 6 8, mwingine ako 3, mwingine ako 2, mwingine ako 6.
Bila shaka basi wewe umetembea kutoka eneo gani? Umetoka eneo gani?
Ninatoka Mitaponi huko Tala.
Bila shaka basi jinsi ambavyo umesikia mama huyu amesema kwamba ametoka kutoka upande wa Tala. Na katika upande wangu pia niko na msichana mmoja pia ningependa akajitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Faith Yekema. Mi nauza chakula.
Bila shaka basi jinsi ambavyo unasema unauza chakula, je, maisha saizi iko aje? Chakula inauzwa vizuri ama customer wamepungua kwa hoteli?
Wamepungua wale wenye tulikuwa tunauzia wamepungua saa hii, wanasema chakula ni iko expensive. Wengine wanasema ati unga ni imepanda juu.
Na kwako kwa mfano unasema kwamba chakula yenye mnatengeneza, je, mnauza yote ama kuna yenye inabaki?
Tuko na yenye tunabakisha, hatuuzi yote.
Bila shaka basi hayo ndiyo maoni kutoka upande wa Chokaa. Na bila shaka basi niko na ndugu mwingine hapa pia ningependa akaweze kujitambulisha. Karibu sana ndugu yangu.
Kwa majina bwana, mimi iko ito Elvis Omondi.
Elvis Omondi, kulingana na jinsi ambavyo maisha yamekuwa magumu hivi sasa, kila mtu analalamika kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda. Je, wewe umeathiriwa?
Ndiyo bwana, mimi iko adhiriwa sana bwana. Kwa sasa hivi venye mimi naona, mimi iko ona tu shida na matatizo tele. Yaani mimi nakwambia sasa hii hata bei ya fuel imepanda, mimi nimeacha tu Mercedes parking huko inalalalala tu. Haiwezi hata enda kazi kwa sababu bei ya fuel iko juu.
Ngoja kwanza, mimi ndio naishi hapa. Hiyo ajali niliona mimi. Hiyo gari ya forward ilitoka hivi, ikapandako hivi, ikafika pale ikashindwa kupanda mlima, ikarudi nyuma backwards. Huyu jamaa si aishi hapa. Anawatanganya.
Bwana Omera bwana, wewe uko na mchezo bwana.
Mimi ndio najua hapa, nakaa hapa.
Bila shaka basi hatukuwa tunaongelelea hilo.
Uko na mchezo bwana, tu kwa tunaongelelea mambo ya ajali bwana.
Ngoja.
Huyu jamaa anasema nini?
Lipa nyumba kwanza ndio kuja kuongea kwa makamera.
Hapana bwana.
Lipa nyumba kwanza bana.
Hapana bwana, mimi nalipa nyumba aje na niko na Mercedes bwana.
Huyo mtu ameshinda kulipa nyumba, hata bibi alihamia kwa jirani. Wewe hapana.
Bwana wewe wacha mchezo bwana.
Wewe ongelea
Mambo ya tenant unakuja unaanikanika hapa.
Bila shaka basi,
huyu jamaa haishi hapa.
bila shaka basi tulikuwa tunaongelelea maneno.
Mimi nakwambia kwa mimi ndo naishi hapa. Na huyu jamaa haishi hapa. Mimi niliona hiyo ajali ikitoka huku, niliona ajali wewe.
Omera bwana, wewe wacha kuniharibia CV bwana. Wewe unakuja unaanikanika mambo yangu hapa.
Huyu jamaa ajui. Sasa wewe ninakwambia nitakupika.
Bwana Omera bwana, Omera, unanijua bwana ama unanisikianga tu?
Nitakupika. Hiyo nakwambia yako nitakupika bwana.
Wewe bwana, hebu tulia bwana.
Wacha mimi niongee. Sasa wacha nikwambie.
We bwana, we Omera, hebu kuwa na etiquette.
Hii jamaa
We unakuja mahali iko interview serious, we
sasa umeuliza nani? Ni mimi umeuliza ama ni yeye?
Bila shaka basi ningependa mkaweze
unakuja unaleta mambo ya accident.
Haya, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
kuelewana kwanza, mkaelewane kwanza. Bila shaka basi nilikuwa nauliza kulingana na jinsi ambavyo maisha yamekuwa magumu hivi sasa, je, kuna njia yote ile yenye wewe mwenyewe umeathiriwa na maisha?
Niulize mimi, niulize. Asi nilikuwa nadhani ni mambo ya accident ilifanyika hapa.
Hatukuwa tunaongelea maneno ya ajali, lakini basi.
Sasa wacha basi mimi nitume tu salamu niendako. Sasa kama wacha kwanza nimalize na salamu bwana.
Utume salamu nini bwana Omera, toka kwa scene bwana wewe. Bwana Omera.